Nataka niongee jambo hili tena nilirudie kwa msisitizo. Mchumba hahongwi, mchumba hapewi pesa, mchumba hahudumiwi, mchumba sio mke wako wala mme wako, mchumba haeleweki bado. Mchumba ni mtu ambaye yuko kwenye vigezo, yupo kwenye upembuzi, yupo kwenye utafiti, yupo kwenye uchunguzi, yupo kwenye kumfanyia determination. Sasa unapoanza kumpa pesa, ina maana anaweza kubadilishwa na pesa akakuondoa wewe moyoni au akakuondoa wewe akilini. Unapoanza kumhudumia, atabeba jukumu na majukumu yake yote akuwekee wewe, utakuwa mzazi wake badala ya mme wake au mke wake mtarajiwa. Unabeba jukumu la mme au mke kabla ya muda wenyewe. Mchumba ni mtu ambaye hajakuwa tayari, na unapoachwa na mchumba ukabaki unalia, wewe mwenyewe unakuwa una matatizo. Mchumba ni mtu ambaye leo yuko na huyu, lakini anaweza aolewe na mtu mwingine, kwa sababu unaweza usikize vigezo vyake, au kwa sababu ya tamaa fulani akuache, au kwa sababu ya vitu fulani asikuelewe, aondoke, amuelewe mwingine. Kwa hiyo usije ukamhukumu mchumba eti kakuacha. Unapoachwa na mchumba usilie wala usiteseke, jua wewe haukuendana na yeye, hata kama wewe ni bora, hata kama wewe ni handsome, hata kama wewe ni wa thamani, hata kama wewe ni beautiful, ya beautiful nyenye, lakini to be with the certain mchumba sio kigezo na compulsory kwamba lazima nikimpata mtu fulani kwenye uchumba ndo huyo huyo ni muoe. Watu wengi kwa nini wanachelewa? Kwa nini watu wengi wanakosa wachumba? Kwa nini watu wengi wanakosa wake na waume, wengine hadi wanazeeka? Kwa sababu umempata mtu, hujui yeye anaelekea wapi, anapita njia gani, ana malengo gani, ana matarajio gani, alafu wewe unajikomba kwake. Mfano ni mwanamke, umempata mtu mara siku fulani akiwa anahitaji kushiriki tendo akakwambia nitakuoa, na wewe kwa sababu ya hako kaneno ukakadaka twi ukakaweka kwako. Lakini huwezi ukajua aliongea hivyo ili akuteke kiakili, ili umpe tendo la ndoa afaidi, alafu mwisho wa mwisho wewe utaenda na wazo kwamba anataka kuoa, lakini yeye wazo lake lilikuwa anahitaji tendo la ndoa. Wewe ukiwa na wazo kwamba mimi naenda Arusha, yeye ana wazo kwamba mimi nikifika Arusha naenda Kenya. Kwa hiyo sasa usikae akili yako yote imejilaza kwa mtu fulani kwa sababu unampenda, basi huyo atanioa. Hapana. Unachotakiwa, hata kama yeye yupo, fungua milango. Hata kama yeye yupo, lakini bado hana uhakika. Na uchumba ukiona umezidi miezi 6, huyo muondoe mapema. Unayemshikilia mchumba, wewe ndo una matatizo. Unayelaumu kwamba umeachwa na mchumba, wewe ndo una matatizo, sio yeye. Kwa sababu mchumba sio mme, sio mke. Yeye pia hawezi akakomiti kwako kama hajakuelewa. Na hata kama amekuelewa, lakini mna matarajio tofauti, yeye bado, wewe tayari. Kwa hiyo unapozidi kumng'ang'ania, ina maana utakuta kile kipindi chote cha mvuto kinaisha. Hata kwa mfano aseme nivumilie mwaka, usikubali. Kwa sababu gani? Unapomvumilia mwaka alafu mtazidi kwenye hichi kipindi cha mwanzo wa ndoa hichi cha mahaba kinaisha, mwisho wa mwisho mtaingia kwenye ugomvi. Mkishaingia kwenye utofauti, mkishaanza kukwaruzana, jua hapa kuna ndoa. Lakini nataka nikwambie, wewe unayetaka mchumba, alafu unataka kumwendesha mchumba, unataka kumbadilisha mchumba, unataka kujifanya wewe ndo mshauri wa kimataifa, wewe unaipenda pesa au una malengo sana, unajifanya basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utamshauri, lakini mwisho wa mwisho atakuacha. Utajenga naye nyumba, lakini mwisho wa mwisho atakuacha. Utanunua naye kiwanja, eti tuanzishe biashara kama wachumba, jua imekula kwako. Wewe uliyeanzisha ukaweka hela yako, imekula kwako. Nataka nikwambie, mapenzi, uchumba ni kama biashara nyingine. Uwekezaji unaowekeza unaweza ukulize au upate faida. Unapowekeza sana, jua utaumia sana. Unapowekeza kidogo, jua utaumia kidogo ukiachwa. Pia nataka nikuulize, kwa nini unawekeza kwa mchumba pesa nyingi? Unawekeza wewe sana. Mfano ni biashara, ni partnership, wewe na wewe, mchumba huyu A, mchumba B.
Nyote mmewekeza kwenye biashara. Nataka nikuulize swali. Umeweka shilingi milioni 10 au milioni 5, mwenzako kaweka milioni 1 au milioni 2. Biashara hiyo ikipata hasara ni nani? Au ikifilisika ni nani mwenye hasara? Bila shaka wewe uliyewekeza sana. Lakini pia biashara hiyo inakuwaje kwamba ni biashara ambayo mnawekeza tofauti alafu mnahitaji mpate faida sawa? Ina maana wewe unayewekeza sana bado uelewi nini maana ya biashara. Biashara yoyote ili upate faida, hakikisha una partner na mtu ambaye mtaenda sawa. Lakini hata kama mkipartner, hakikisha uwekeze sehemu ambako unapata faida kubwa. Sehemu isiyo na faida usiwekeze. Nikiwa na maana gani? Kwa mchumba hakuna faida yoyote zaidi ya kuumizwa, kuteswa au kuachwa. Ndio maana lazima withdraw pesa yako mpaka uhakikishe mtu kabisa huyu ameingia, alafu mke au mme anza kuinvest, anza kumpa pesa, anza kumpa matumizi, anza kumwanzishia biashara, anza kumfungulia miradi, anza hata kumsomesha kama ikiwezekana, kwa sababu ni mtu ambaye tayari una uhakika 100%. Mchumba ana uhakika 2% tu ya 100. Unapoanza kujiweka I love you, you know, nataka nikupromise I will buy you a mansion, you know, I want to buy you a house, I will buy you something, nataka nikuandalie, nikuanzishie biashara, unajua. Oh my God, hayo hizo mbwembwe, siku ukiwa unalia na hisi utakuwa unanipigia simu, oh, Johannes jamani, mimi sielewi. Acha kuwekeza kwa mchumba, acha kuwekeza kwa mpenzi, unaharibu pesa, unajipotezea focus, na mwisho wa mwisho machozi yako yatadumu milele. Usifanye hivyo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Lakini kabla ya kumaliza, unahitaji mchumba, usisahau kututafuta, kwa sababu kuna wachumba wengi ambao wanajiandaa, wanahitaji watu sahihi. Lakini je, mchumba wako anaeleweka kweli? Au na yeye anapiga apigi, haeleweki atakoa lini, au haeleweki ataolewa lini, au haeleweki atakomiti hatokomiti? Usiache kututafuta, sisi tuna majibu ya kila maswali. Au inawezekana una ndoa ambayo ndoa sasa imekuwa ni mwiba mkubwa, yaani ukifika ndani unatamani bora, kwa nini usiende hata gerezani, huenda una furaha. Unanyanyaswa, unateswa, unaendeshwa, unafanyiwa vitendo vya kikatili, basi usahau kututafuta. Au inawezekana imefikia hatua mapenzi, yani tangu uachwe na mpenzi wako au tangu uumizwe na mpenzi wako mpaka leo siku hizi unalia, moyo umeshatanuka, akili imesha haribika, na unashangaa imefikia hatua yani umeshakosa mwelekeo kabisa, kazi umeacha, biashara imefilisika, maisha umeyasaliti, umejisaliti, hujipendi, yani hujithamini, hujijali, umeshajiona mtu ambaye hafai kabisa hapa duniani. Usiache kututafuta, tutakurudisha kwenye hali na utaanza kufanikiwa na kustawi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini yawezekana unahitaji vitabu vya kutaka kumrudisha ex wako. Au yawezekana unahitaji ex wako kwa udi na uvumba, ni mtu ambaye umepotezana miaka 10, miaka 20, miaka 30, miezi kadha wa kadha. Tutakusaidia na atarudi, wewe usiwe na shaka. Au yawezekana unahitaji vitabu bana. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, mwongozo wa hatua kwa hatua. Au kuna kitabu kingine, Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako ili Alewe, Achanganyikiwe na Date Kwako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star, be a shining star. Thank you for watching.